Ni miili ya watu saba wa familia moja ya afisa wa jeshi la uhamiaji katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA Sylvester Chambo waliofariki kwa ajili ya gari katika wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro kiwasili kwa ajili ya kuagwa leo nyumbani kwao katika kata ya Muungano wilaya ya Hai. Sylvester Chambo na wanaye watatu wamefariki dunia hapo hapo huku wengine wanane wakijeruhiwa baada ya gari walilokuwa wakisafiria kugongana uso kwa uso na gari jingine wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro. Wengine ambao ni ndugu wa familia hiyo, Noel Mlingwa na watoto wake wawili, Esther Mgaya pamoja na John Mazengo, nao walipoteza maisha. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu ameongoza waombolezaji kuaga miili hiyo.
Ndugu zangu, kifo hakizoeleki, lakini leo tumekuja hapa kwa jambo tofauti kabisa. Sote tunafiwa, lakini tunafiwa na mtu mmoja kwenye familia. Anaondoka baba, anaondoka mama, anaondoka mtoto, anaondoka shangazi. Lakini leo tumekusanyika hapa kwa familia moja na waliofariki ni 7 kwa familia moja. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana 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 sana. Yaani kwa ubinadamu hata uambiwe maneno gani huwezi kusema basi huwezi kwa ubinadamu. Lakini tukirudi kwa Mungu kama Baba Paroko alivyosema, tukirudi kwa Mungu na tukiwa ni watu wenye imani ya dini, inatupa faraja sana.
Kamanda wa jeshi la uhamiaji mkoa wa Kilimanjaro Afande Martin Mwenda amesema marehemu Sylvester Chambo alikuwa mwadilifu akiwa kama msoma nyaraka katika jeshi hilo.
Sajini Sylvester Chambo alikuwa ni askari ambaye jeshi letu lilimtegemea sana, kwa sababu alikuwa ni askari mchapakazi, anayejituma, anajitolea, na kama ilivyosoma katika wasifu wake, ameweza kutoa utumishi uliotukuka katika jeshi letu toka alipoajiriwa mwaka 2009 mpaka umauti ulipomkuta katika vituo mbalimbali kama Kigoma na hapa. Kwa hiyo kwetu limekuwa ni pigo kubwa sana.
Sana wakati wowote tunaweza tukawa kama Sylvester na mdogo wake na watoto wake. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema tukeshe na tukiwa tunaomba. Nami nawaambia mkeshe au tukeshe na tukiwa tunaomba.
Miili ya marehemu imesafirishwa kuelekea mkoani Tanga ambapo siku ya kesho itapumzishwa katika nyumba yao ya milele. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.